Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Mara, imepelekea kukatika kwa daraja kwenye barabara kuu ya Musoma kwenda mkoani Mwanza katika kijiji cha Nyamika wilayani Butiama. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema kuwa mvua iliyonyesha kwa siku mbili na kupelekea maji kuwa mengi na kujaa katika daraja hilo imesababisha upande wa daraja hilo kukatika na kutoa taarifa kwa viongozi na kuzuia magari kutopita katika eneo hilo.
Kaja nikafika hapa nikakata haya matawi haya. Sasa mimi ndio nikawapa kama sasa askari trafiki, nikaona hakuna mtu aliyekuwa kiongozi yote anajua, nikaanza kuyaonyesha kwa ishara, piteni kule, huku daraja imekatika. Sasa magari yakawa yanaibia upande ule. Baadaye akaja mwenyekiti wangu wa kitongoji, tukampigia simu hapo hapo, akaja mtendaji wa kijiji. Hivyo kuja mtendaji, nikasema wapigeni wale askari trafiki taarifa. Mtendaji naye akachukua pikipiki akakimbia, nafikiri kwenda kituoni. Toeni taarifa, askari waje watoe huduma hapa, watu watatoa, ajali zitapatikana. Maana magari mengine yalikuwa yanakuja naonyesha, yanaona kama wewe ni raia ya kuheshimu.
Mvua ilikuwa ni nyingi kupita kiasi. Kwa hiyo tatizo kubwa zaidi ni mvua iliyosababisha tatizo la daraja kushuka. Zilizotokea hapa baada ya daraja kushuka ni kwa ajili ya usafiri, sasa ukawa wa shida. Mpaka sasa hivi magari sasa hivi kupita ni shida.
Tumepita kukagua tukakuta daraja limeoshwa na maji, limeondoka kwa maji kulingana na mvua iliyokuwa imenyesha nyingi sana. Hatua tulizochukua mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba tumefunga hii eneo kwa sababu ni hatarishi. Sasa hivi abiria na magari yote yanapita barabara ya Kiabakari kupitia Butiama kwenda Musoma, na yanayotoka Musoma yanapita Makutano Juu kupitia Butiama, Kiabakari na kuendelea na safari.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi zaidi ya 2000 wa kijiji cha Itega, halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wanashindwa kusafirisha mazao yao baada ya miundombinu ya barabara kuharibika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo. Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho cha Itega, halmashauri ya Ushetu, wamesema kuwa wanashindwa kufanya shughuli za kiuchumi na kupata huduma za kijamii kutokana na miundombinu ya barabara kuharibika.
Mimi nimeona barabara, ndugu yangu, tunalia, tunateseka. Hospitali na yenyewe haipo, watu wanaishia wanakufa majumbani tu, hawana usafiri. Tajiri yupo na masikini yupo. Sasa katoto kapate homa, sikatafia hapo kitandani.
Hii njia inaashiria kwamba tangia dunia iumbwe haijatengenezwa ni panda la ng'ombe. Kijiji kina neema yake. Kila kitongoji kimezungukwa na mkondo wa mbuga. Ina maana wanazalisha sana mpunga kwa kata hii ya Ulewe wanaongoza. Ni dhahiri kabisa kwamba Itega kwa kweli wameteseka muda mrefu.
Kabugomba A inapiga hapo kwenye mto, inaenda Burungwa, inaenda Butibu, inaenda kuunganisha Nyamilangano kilomita 47. Tayari tumeziwekea fedha. Nimeipandisha kutoka TARURA kutengenezwa na halmashauri, inatengenezwa na mkoa sasa. Hiyo daraja lote linafukuliwa, linatengenezwa upya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake katika eneo la Majumba Sita Ukonga mkoani Dar es Salaam wanalalamikia mtendaji wa eneo hilo kwa kutowalipa fedha alizowafanyisha kazi, ikiwemo pia fedha za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF ambazo mpaka leo hawajalipwa licha ya kuahidiwa na kiongozi huyo. Wakizungumza na EATV, wanawake hao wameomba haki yao, kwani waliitishwa mkutano na kupangiwa kazi ambayo waliifanya na hakuna malipo yoyote mpaka leo, ikiwa ni miezi 4 sasa.
Walikuja watu wa TASAF wakaweka kikao hapa. Walipoweka kikao, tukaja tukahudumiwa. Mwezi wa kwanza tukaletewa, wa pili tukaambiwa kwamba kuna mradi unaletwa. Huo mradi unawahusu nyinyi, sio mtu wa nje. Mradi huo utaenda kwa miezi miwili, yani siku 60.
Wito wangu kwa serikali, sisi kama wamama mnavyotuona, watu wazima, wito wangu mimi sana sana ni kupata kipato chetu kile tulichokifanyia kazi.
Hela ya mradi hatujapewa. Hela ya TASAF mwezi wa 11 imekuja, sio kwamba ile ambayo tulikuwa tunapewa, tumepewa hela nusu. Sio nusu tena, ni robo. Kwa sababu kwa mwezi wengine tunapewa 60,000, tukapewa 46,000, sasa sana na robo. Basi tukaona haya, hela ya mradi tunakuja kudai tunazungushwa. Tukampigia mwenyekiti, mwenyekiti akasema nitafuatilia. Sasa tukaona kimya, tukaja kwa mtendaji, mtendaji ndo huyo, ana anatueleza.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei.
Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.